مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki, Mirathi ya Mitume. Ndugu mtazamaji na dada mtazamaji, popote ulipo, natumai nyote ni wazima wa afya, na wale ambao ni wagonjwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie afya na warudishie afya zenu kama mlivyokuwa mara ya kwanza. Uislamu ni dini ambayo imekuja tangu enzi ya Nabii Allah Adam alayhi salam. Lakini Uislamu ambao ni maarufu kwetu sisi ni Uislamu ambao ulioletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au risala iliyoletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio risala ya mwisho kwa walimwengu, au ndio Uislamu ama ndio risala ya Uislamu kwa walimwengu ambaye ni ya mwisho. Na risala hii haikuletwa ila kwa mtume wa mwisho vile vile ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia Uislamu kwa ujumla utakuta kwamba mafunzo na sheria na ibada katika Uislamu ni kana kwamba zote zinaelekea sehemu moja au zinalenga sehemu moja. Na sehemu hii sio nyingine bali inajaribu kumweka mwanadamu katika hali ya wanadamu na vile vile kumrudisha katika tabia ambaye ya kumridhisha Mwenyezi Mungu au muumba wake. Kwa hiyo risala ya Uislamu ni kana kwamba yote imekuja kumjenga mwanadamu kiroho na vile vile imekuja kumjenga kitabia. Ndio ndipo wale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi yake, innama bu'ithtu liutammima maqarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumizwa kwenu nyinyi kuja kukamilisha tabia njema. Na hii tabia njema ndiyo Uislamu, ama dini ni tabia njema. Sasa leo wanadamu wamerudi katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka wao warudi, naye ni kuwa na tabia njema. Na hii tabia njema haipatikani ila katika kufuata zile sheria na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Bimaana ibada ndio wasail, ndio njia ya kumjenga mwanadamu kuwa na tabia njema. Na hii wazi kabisa dhahir shahir kwamba ibada na akhlaqi njema zinazo mahusiano ya ndani kabisa, bali ni malengo ya ibada ni mtu kuwa na tabia njema, kama alivyotuambia Bwana Mtume SAW sallam kwamba yeye ametumuizwa kuja kusimamisha au kurudisha au kufunza au kukamilisha tabia njema. Na ndio sifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake katika kitabu chake pindi aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad ni mwenye tabia njema. Hakusifiwa kwamba ana mali au ana sura nzuri au ni mzungumzaji mzuri sana, la, kasifiwa kwa tabia njema. Ndio maana au risala ya Uislamu inaishi yote katika mtu kuwa na tabia njema, na ibada ndio wasail, ndio njia ya kumfikisha mtu katika tabia njema. Sasa mfano ni kwamba leo ikiwa mtu anafanya ibada kama kuswali, kufunga, kuhiji na yote haya, lakini ikiwa hana tabia njema, ni sawa sawa kuwa mwili upo lakini mwili wenyewe hauna roho. Bimaana roho ya mwili ni ile tabia njema ambayo inapatikana kutokamana na hizi ibada, kumrudisha mtu katika tabia njema. Na angalia ibada zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo katuamrisha sisi, zote au nyingi zinamwelekeza mtu katika tabia njema. Mfano sala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kusimamisha sala, anasema wa aqimis salah, simamisheni sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, simamisheni sala, Hakika sala imekuja ama sala inazuia mtu kufanya fahsha, uchafu na munkar na maovu. Bimaana sala ni kizuizi. Unaposimamisha sala kiuhakika inavyotakikana, bila shaka itakuzuia wewe kufanya machafu, itakuzuia wewe kufanya maovu, itakuzuia wewe kufanya maasi. Kwa hiyo sala madhumuni yake au moja katika madhumuni ya sala ni kumzuia mtu na uchafu, alfahsha, uzinifu, uzinzi, uchafu, wizi, dhulma, riba, yote haya mabaya ambayo sala ukisimamisha inavyotakikana itakuzuia wewe kuyatenda. Kwa hiyo hapa ibada imeshasimama ya sala, lakini malengo ya sala ni kwamba mojawapo ni kwamba ikuzuie wewe na mimi kumuasi Mwenyezi Mungu au kufanya maafa au madhambi. Na hii sala ikisimamishwa kama inavyotakikana, kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka itakurudisha katika njia ambayo inayotakikana. Haiwezekani kwamba wewe unasali kisha wewe pale pale unazini, wa iyadhu billah. Haiwezekani kwamba unasimamisha sala inavyotakikana kisha unadhulumu. Haiwezekani kwamba wewe unasali na huku wewe unasema uongo. Bimaana ile sala inakukumbusha wewe kwamba utakwenda kusimama, umeswali alasiri au umeswali magharibi, inakwambia sasa hivi utakwenda kusimamisha isha. Baina sala ya magharibi na isha, ikitokea tukio ya wewe kutaka kudanganya, unakumbuka mimi nitakwenda kusimama mbele ya Mungu, vipi nitadhulumu mtu, vipi nitazini, na ilhali sala inaningoja. Zile sala tano zikisimamishwa inavyotakikana, inamzuia Muislamu kuwa na tabia mbaya, inamzuia Muislamu kufanya machafu, kwa sababu sala inakuwa ni wiqaya, inakuwa ni pingamizi ya wewe na ubaya. Na hii ni katika sala tu, bal sala ndivyo ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba kuswali inavyotakikana, na ndivyo walivyoswali masahaba na tabi'in na tabi'in waliokuja nyuma yao. Ukiangalia katika tarehe vipi swala ziliweza kuwaathiri wao katika maisha yao na katika tabia yao na katika muamala wao kila siku, utajua kwamba swala bila shaka ni moja katika nguzo ya kumzuia mwanadamu na uchafu. Umeswali swala alfajiri, haiwezi ukatoka wewe tena ukadhulumu pale pale, ila swala yako ina dosari, ila swala yako unaswali ni kwa sababu ni mazoea, ila sala yako unaswali wewe ni kwa sababu ni mkumbo. Lakini sala ambaye ni khashia, unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani kwamba ukaswali kisha ukadhulumu, haiwezekani ukaswali kisha ukasema uongo, kwa sababu sala inakukumbusha Mola wako, inakukumbusha kwamba mimi nitakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, vipi nitafanya mambo kama haya? Kwa ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema sala tanha anil fahsha'i wal munkar, sala inazuia mtu na uchafu na maovu. Na hii ni moja tu katika zile ibada ambazo zinampeleka mtu kuwa na tabia njema, na ni alaka ambaye iko baina ya ibada na tabia njema. Vile vile katika ibada nyingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha sisi kufanya ni ibada ya saum. Inapofika mwezi wa Ramadhani, bila shaka Waislamu wote wanafunga, ila wale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa udhuru, kama ni mgonjwa ama yuko safarini au ni mtu mzima sana ambaye hajifahamu, hana uwezo wa kufunga kwa sababu ya umri. Ama watu wote wanafunga. Na hii saum kama alivyotuambia Mtume sallam, sio mtu kukaa njaa, hanywi wala hali la. Saum kwanza malengo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kashatuambia wazi kinaga ubaga. Kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii sala, hii saum malengo yake ni ucha Mungu, na ucha Mungu la shaka ni moja katika misingi asasi ya mtu kuwa na tabia njema. Mtu anamcha Mwenyezi Mungu, anafuata amri za Allah na anakuwa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuja katika ibada yenyewe ya saum, kando ya kwamba inamkujenga katika kumcha Mungu, sasa yale ambaye yameshikamana, yamefungamana na saum, ambaye yana alaka na tabia njema, ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia Mtume sallam, man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi hajatan fihi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Bas, wazi kabisa Mtume anasema yule ambaye hatoacha qawla zur, iwe ni uongo, maulama wanasema ni uongo, maneno ya fitna, maneno ya uzushi, ghiba na namima, udaku na kusengenya, ambaye hatoacha kaula zur wal amala bih, na yale ambaye amefungamana na hayo, falaysa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja na wewe kukaa njaa. Maana kiona kaa njaa Mwili wako unaunyima chakula, koo yako unanyima maji, lakini malengo sio njaa, malengo sio na kiu, malengo ni kuisafisha ile nafsi. Ile nafsi iwe ni safi, ipate tabia njema, ipate kuwa iishi katika yale katika ile sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameitaka ile nafsi kuishi. Naye ni kuchunga ndimi, kuchunga ulimi wako usije ukabobokwa maneno, usije ukaona maneno ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, maneno ya kuleta fitna, maneno ya kuvunja majumba ya watu. Ndio pale Mtume, au maneno ya uongo. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, asiacha kaula zur, basi Mwenyezi Mungu hana haja. Bi maana ile saum inafaa ikukunje wewe na ikuelekeze wewe katika tabia njema. Ndiyo moja wapo katika malengo ya ibada. Kwa hiyo tunaona kwamba sala inakuepusha wewe na fahshai na munkar. Vile vile saum inakuepusha wewe na maneno au usemi ambaye ni mbaya, wa kusengenya, wa kusema uongo, wa kuleta fitna, wa kusingizia. Yote haya yamefungamanishwa na ibada ya saum. Kwa hiyo saum vile vile ni mojawapo katika yani sababu ama ni ibada ambayo inamsababisha mtu kuwa na tabia njema, lau huyu mja ataifunga ile saum kama inavyotakikana au kama alivyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saum sio mtu kukaa njaa. Saum katika riwaya nyingine sio mtu kukaa na kiu. Saum ni kama mtu akikuijia wewe akataka kukupiga au kupigana wewe, ukamwambia inni saim, mimi nimefunga. Hata kuchunga mikono yako usije ukampiga mtu au ukagombana na mtu, vile vile kujizuia ni mojawapo katika zile dhawabi za mtu kufunga. Katika zile sheria au katika zile sababu ya saum kusihi ni wewe kujizuia hata kupigana na mtu, hata kama amekuchokoza ukamwambia inni saim, mimi nimefunga. Yote hii inamfunza mtu kuwa na subra na tabia njema. Na hizi ibada leo Allah subhanahu wa ta'ala haangalii wingi wa sala zako au funga yako, anaangalia hizi ibada kama alivyokuamrisha kuzifanya. Je, matokeo yake au matunda yake yanapatikana? Maana leo watu wengi wanafanya mazoezi, wanakwenda mbio katika majim na wapi, ili aweze kuwa na afya njema, vile vile aweze kuishi vizuri, anakula vizuri, anafanya mazoezi. Na vile vile mazoezi ya tabia njema au mazoezi ya Uislamu ni mtu kufanya zile ibada zinavyotakana ili matokeo yake yapatikane mwisho kwamba wewe umekuwa na tabia njema kutokamana na zile ibada unazozifanya wewe. Lakini leo malasaf tunafunga, tunaswali, lakini tunakwenda kinyume na yale maamrisho aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya zile nukta ambazo zinamfanya mtu aweze kuwa na tabia njema ikiwa zile ibada atazifanya zinavyotakikana, na kuonesha wazi kwamba ibada zetu sio mujarrad wa kufanya ibada, bal ibada ina mafungamano makuu sana na tabia njema, ambayo ndio risala kuu ya Uislamu, mtu kuwa na tabia njema kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsifia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia njema mno. Na wazi kabisa ukiangalia katika tarikh, wengi waliweza kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya tabia yake njema, muamala wake wa kuheshimu wakubwa, wa kuheshimu wadogo, wa kuwa na ile tabia ambayo inawavutia wanadamu. Maana mwanadamu anapenda kuheshimiwa, mwanadamu anapenda kuthaminiwa, na hii Uislamu umekuja kurudisha hadhi ya mwanadamu kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu waishi katika ardhi hii. Kwa hiyo hizi ni nukta mbili tu, na kwenda katika mapumziko kidogo, na nikirudi baadaye tutaendelea na zile nukta zilizobakia kuhusiana au kuzungumzia alaka baina ya ibada na akhlaq njema. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Karibuni katika sehemu ya pili ya kipindi chetu ambacho tulikuwa tunazungumzia alaka ama uhusiano baina ya ibada zetu na tabia njema. Sasa tumezungumzia katika sehemu ya kwanza nukta mbili: sala inavyozuia mtu na maovu na uchafu, Na vile vile tukazungumzia ibada ya saum. Vile vile kuna ibada nyingi tu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi, vile vile ambazo zinasaidia mno mtu kujijenga ama kumjenga mwanadamu kuwa na tabia njema. Ibada, labda tukichukua ibada ya zaka, hii kutoa zaka kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kutoa zaka ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu kutoa zaka inakuwa wakati mwingine ni khiari yake. Si kwamba khiari yake kwa maana kwamba ni khiari yake, ni khiari yake kwamba anaweza akatoa akapata thawabu, na anaweza vile vile akajizuia kutoa akapata madhambi kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapotoa zaka kwa sababu ya kuridhisha au kumridhisha Mola wako, hiyo kwanza kabisa ni kwamba wewe umeanza kumtii Mwenyezi Mungu na umeonesha tabia njema kwanza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukakaa ukafanya mahesabu yako, ukaandika, ukachukua mali yako, ukawa na hofu, hii mali ni amana ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, na ukaitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kwanza kabisa ndio daraja au ndio ngazi ya kwanza ambayo unaanza katika tabia njema, katika kutoa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia ama amezungumzia masala ya watu kutoa zaka, akatumia kauli nzito akasema khudh min amwalihim, chukua, anamwambia Mtume kutokamana na mali zao hawa Waislamu, sadaqa. Sadaqa hapa ni zaka. Kwa nini Allah anamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchukua sadaka au mali ya zaka kutoka masahaba? Liyutahhirahum, kwa sababu hii mali inapochukuliwa, sadaka ama zaka inapotolewa, yule mja anapata kutahirika. Na kutahirika hapa anasafishika kwanza na tabia mbovu ya uchoyo. Maana tabia ya uchoyo ni tabia ya kuchukiza. Mtu siku zote ni mgumu tu, yeye kila siku ni mchoyo tu, na bali kuna wengine ni wachoyo na wanaamrisha watu wengine kuwa wachoyo kama wao. Yeye hatoi na vile vile anawaamrisha watu wengine msitoe. Tabia mbovu hii, tabia ya kuchukiza hii. Sasa wewe unapotoa mali, kwanza unajiondoa ile tabia mbovu ya uchoyo. Pili, unajiondoa tabia ya uanania, ya mtu kujua wewe basi mimi tu mali mimi ndo fakua. Kuna baadhi ya watu hawaoni kwamba mali au sadaka au jambo lolote la kheri linafaa kuwafikia wengine ila ni wao tu. Yaani umimi, mimi tu ndo nafaa kuwa nayo. La, wewe unapochukua ile mali ukaitoa sadaka ukawapatia haki watu wengine ambao wanastahili kupewa zaka au kupewa sadaka, wewe tayari unaonesha kwamba wewe huna ubinafsi, una tabia ya huruma, unaonea wenzako huruma, unamwona hali yake mbaya ukamsaidia, ukampatia zaka. Hii yote ni katika tabia njema, tabia ya huruma, kuwaonea wenzako huruma. Kuna watu subhanallah, roho zao ngumu, hawana huruma hata kidogo, na yeye hatoi na vile vile anawaamrisha wengine wasitoe. Kwa hiyo unapotoa sadaka, unapotoa zaka, inaonyesha kwamba tabia yako ya kuhurumiana, ambaye ni katika tabia njema mtu kumhurumia wenzake, ukawasaidia, ukawalisha maskini, ukawasomesha mayatima, ukawaangalia wajane, ukafanya kila la khairi, au ukatoa katika mali yako kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi, ukatoa zaka. Hiyo ni wazi kabisa umejitahirisha wewe kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu na adhabu yake ya kuzuia mali ya zaka, na vile vile kuitahirisha nafsi yako na uchoyo na ubakhili. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema khudh min amwali, chukua ya Muhammad katika mali zao, ili Mwenyezi Mungu aweze kutahirisha mimi na wewe. Sasa hivi vile vile hii zaka vile vile ina alaka na tabia njema ambaye ni kujisafisha na kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuonesha tabia njema ya kuwahurumia ndugu zako na Waislamu wenzako. Na vile vile hizi ibada ni masala ambayo yani faida yake itaonekana akhira. Sala, funga, hija na masala kama haya, utakwenda kulipa thawabu kwa zile amali ulikuwa unazifanya wewe. Hiyo ni katika faida ya akhira. Ama katika faida ya dunia, unapokuwa wewe zile ibada unazifanya unavyotakana, matunda yake yataonekana akhira kwa thawabu zako utakazopewa na Allah, na vile vile matunda yake yataonekana duniani kwa kuwa wewe una tabia njema. Na unapokuwa na tabia njema, utakuwa manzili yako ni karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal imani yako inakuwa ni ya juu, imani yako inakuwa qawi, inakuwa yenye nguvu. Akmal almu'minina imanan ahsanuhum khuluq, wale ambaye imani zao zimekwenda katika, zinaelekea katika ukamilifu ni watu ambaye wenye tabia njema, husnul khuluq. Na husnul khuluq haipatikani ila mtu kufuata amri za Mwenyezi Mungu kupitia zile ibada anazozifanya, na zile ibada zikaonekana taathir, athari ya yale ambayo unayafanya kwa ajili ya Allah kikweli kweli, yatakupeleka katika tabia njema kama tulivyotaja sala na saum na vile vile zaka na mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ametuamrisha, ambaye yanachangia kumbadilisha mja kuwa na tabia njema. Mfano vile vile katika masala ya haji. Haji ni katika ibada tukufu kabisa. Haji ni ibada au ni moja katika nguzo za Uislamu kwa mwenye uwezo. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kwenda haji ama wale Mungu atawajalia kwenda haji, basi mpate kujua mmekwenda kusimamisha nguzo kuu kabisa katika nguzo tano za Uislamu. Hiyo la kwanza. La pili ni kwamba haji ikihijiwa inavyotakikana, bila rafath wala jidal wala fusuq, kupigana wala kusukumana wala kutukanana, ukafanya haji yako kwa utaratibu bila kusukumana, bila kutukanana, bila kushindana, Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo la kwanza atakusamea madhambi yako na utarudi nyumbani kwenu ama nyumbani kwako kama ulivyozaliwa na mama yako kwa mara ya kwanza. Na yote haya yanakuonyesha nini? Ni kwa sababu ya tabia njema ulijizuia nayo kule, hukusumbuana na watu, hukutukanana, hukusukumana. Na kuna baadhi ya watu wanapokwenda haji unashangaa, utafikiri wamekwenda vita au wanapigana miereka. Mtu anakwenda anamsukuma mwenzake, anampiga mwenzake kumbo. Nini kisa na maana? Ni kwamba yuko katika hija. Hija sio hiyo. Hija aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo haina fusuq wala jidal, hakuna kushindana, hakuna kusukumana, hakuna kutukanana. Watu hawana subra. Manake pale katika hija, ibada hija inataka subra. Unakutana watu kila aina, watu wengine madhaifu, wengine wenye nguvu, wengine wajeuri, wengine wanyonge. Hasa wewe na subra yako na tabia yako njema ndiyo itaweza kukufanyisha wewe uweze kufanya ibada ya hija katika njia ambayo ni nzuri, ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako, ukarudi kwenu kama ulivyozaliwa na mama yako kwa mara ya kwanza, bi maana madhambi yako yote Mwenyezi Mungu akayafuta. Lakini mpaka ile haji ifanywe inavyotakikana na ipatikane natija au ipatikane matokeo au majibu mazuri ya mtu kuwa na tabia njema, hukumsukuma mtu, hukumtukana mtu. Ukawa wakati mwingine mtu anakukanyaga bahati mbaya, mnazunguka kwenye tawafu, maskini labda mtu mzima ameteleza akakukanyaga akakuumiza. Kuna baadhi ya watu hawana subra, anamweka mwenzake ngumi, anamsuka, amtukana, lakini wewe ukawa umesubiri kwa muda mchache huo ukatoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusamea madhambi yako. Na vile vile ikakujenga tabia ya kuwa na subra vile vile katika maisha kwa ujumla. Umesubiri katika hija na udhia wa kusukumwa, udhia wa kutukanana, wa kubanana, vile vile ujue kwamba vile vile kama uliweza kusubiri hapo, ujue vile vile utaweza kusubiri katika maisha ya kawaida. Na kusubiri kwake ni kwa sababu uweze kuwa na tabia njema, na tabia njema ndio inamwezesha mwanadamu kufuzu hapa duniani katika kila nyanja, na vile vile kufuzu kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zaka na hija vile vile ni mojawapo katika sababu ambazo ama ibada ambazo zinamjenga mwanadamu kuwa na tabia njema. Vile vile ibada ya mtu kuwa na tabia njema kwa ujumla ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu, anauliza masahaba, atadruna man al-muflis, mnamjua nani ambaye atakuwa ni mtu aliyefilisika siku ya kiyama, ama atakuwa muflis? Muflis ni mtu ambaye alikuwa na mali akafilisika, tunajua ndio muflis. Na ndio maswahaba waliomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia muflis kwetu sisi ni mtu ambaye hana maisha, hana chochote. Lakini Mtume akamwambia al-muflis ummati, atakayekuwa ni muflis siku ya kiyama katika umma wangu ni yule mtu aliyekuja na ibada nyingi za sala, za hija, kufunga, ibada zote hizi. Lakini hizi ibada pamoja na kwamba alizifanya, alisali, akafunga, akahiji, akatoa, akafanya mengi tu, lakini alifanya kwa mujarrad wa kufanya, hazikumwathiri katika tabia zake. Siku ya kiyama atakuwa muflis. Vipi atakuwa muflis? Anasema Mtume, yati bis-sala waz-zaka wal-hajj wa kad shatama hadha wa dharaba hadha wa akala hadha wa safaka dima hadha. Atakuja amemtukana huyu, amemnyang'anya huyu, amemwaga damu ya huyu, amemdhulumu huyu, amesali lakini amefanya pia hakuwa na tabia njema duniani, ameishi na watu kwa ubaya.
Amedhulumu watu, ametukana watu, ameharibu watu majina yao. Anakuja siku ya Kiyama muflis. Vipi muflis? Bimaana zile hasanati zake, zile sala zake, hija yake zinachukuliwa, anapewa wale aliowadhulumu. Kwa mali, sala zako zinapewa mtu ulimdhulumu, labda huyo mtu alikuwa hata sala zake ni dhaifu, hii kwa sababu wewe ulimdhulumu, siku ya Kiyama zile sala zako anapewa yeye, inaongezwa katika mizani yake. Ikipewa thawabu mpaka zimekwisha thawabu zako huna, na bado unadaiwa, umewakosea watu, umewadhulumu watu kwa tabia yako mbovu, yale madhambi yao sasa yanachukuliwa, unatwekwa wewe sasa. Thumma faturiha fi nar, kisha anatupwa katika moto wa jahannam, wa iyadhu billah, kwa sababu ya tabia mbovu. Kwa hiyo akhlaki njema ni moja katika sababu ya mtu kuwa tajiri siku ya Kiyama. Ama ukienda kinyume chake utakuwa muflis. Umeswali lakini unadhulumu. Na leo angapi mtu anaswali yakulu riba, anaswali anadhulumu, ananyang'anya, anatukana, anatangazia watu, anaharibia watu majina yao, anafurahia. Yani subhana, kuna baadhi ya watu unashangaa hizi ibada hazimbadilishi huyu mtu. Anasali, anafunga, na hija, anatoa mengi tu, lakini tabia yake ni mbovu. Muongo ni yeye, kusengenya ni yeye, kudhulumu ni yeye, khiana ni yeye. Siku ya Kiyama anakuja anawekewa mizan, anaambiwa ulimdhulumu huyu, ulimsema huyu. Sasa matokeo yake amali zako njema tunachukua tunawapa. Ndio huyo muflis, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Hakika watakayekuwa wamepata hasara ni wale ambao watapata hasara siku ya Kiyama. Hapa duniani mtu akifilisika, watu wanaweza kukuchangia ukarudi tena. Ama akhira la, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, chunga sana, pamoja na kwamba unaswali unafunga, chunga tabia yako iende sambamba, iwe na mafungamano na tabia njema. Hizi ibada zituathiri, tuishi kama alivyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika tabia zingine mbovu ambazo au ibada ambayo inaweza kuzuia tabia mbovu kama hizi ni kama vile alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masala ya watu kusema uongo. Mtu kusema uongo mfano, au kutoa ahadi za uongo, akipewa amana na khini. Na hizo zote ni katika alama za unafiki na ni alama mbovu. Na ndio pale Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliamini nyinyi, mcheni Mola wenu na mwe na wenye kusema ukweli. Na leo ukweli imekuwa ni adimu baina ya Waislamu, tumekuwa waongo jamani. Mtu anasali lakini yakdhib, anasema uongo, anatoa ahadi za uongo, akipewa amana na khini. Leo ni wangapi wanasali wanafanya mambo mengi tu, lakini ukimwachia amana yako anakudhulumu. Akiwachiwa wadhifa mahali anadhulumu, anafanya khiana. Na hizi ndugu Muislamu, kwanza kabisa ni katika dalili za unafiki, kama alivyosema Mtume sana, alamatul munafiq thalatha, ana alama za wanafiki au mnafiki ni tatu. Idha ahdatha kadhab, anaposema, anapozungumza anasema uongo. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa na amana anakhini. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapotoa ahadi anakhalifu. Nitakuja, nitafanya, na hafanyi. Nitakupatia. Ahadi za uongo, tabia za kuchukiza. Na hizi ndugu Muislamu ni katika alama za unafiki. Najua nifaqi kwa aina mbili, kuna nifaq ya kiitikadi na kuna nifaq amali. Hii ni katika nifaq amali ambaye haiwezi kumfanya mtu kuwa katika dark al-asfal min an-nar. Lakini tabia chafu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazichukia na Mtume swalla sallam akatuambia hizi ukijiona unazo jua umeshakuwa mnafiki wewe. Unaposema mara nyingi ni uongo, hadithi zako za uongo, ukiaminiwa na mali ya watu unakhini, unaiba, unadhulumu. Na vile vile ukitoa ahadi hautimizi ahadi zako, ahadi zako nyingi za uongo. Na leo umeona leo wangapi wanadanganya watu. Baadhi ya viongozi mpaka wanatoa ahadi, wengine wanasiasa Waislamu, ana ahadi, mimi nitachimba barabara, nitafanya, nitachimba kisima, nitawatengenezea, na anajua kabisa anawadanganya watu. Wallahi unakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ni katika tabia ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu katika imani, naona wakati umenipatia kisogo, lakini tupate kujua lazima ibada zetu ziwe na alaka na tabia njema. Allah hataangalia sala zako nyingi au funga yako nyingi, ataangalia matokeo ya zile ibada. Je, tabia yako ilikuwa inakwenda sambamba na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake? Kwa ndugu katika imani, tasimamia hapo na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na tabia njema kama alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomsifu Allah, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Hakika wewe ni mwenye tabia njema ya Muhammad. Kwa hiyo machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.
مروا